Ya, tunajua kwamba NBA kule Marekani imesimama kutokana na mlipuko wa virusi vya COVID-19 ambavyo vinasababisha ugonjwa wa corona. Kwa hiyo Esau Ng'umbi, tuambie, ugonjwa wa corona huu umekuwa na athari kubwa kote duniani katika michezo, lakini pia hata katika shughuli zingine za kijamii. Sasa kwenye upande wa NBA Marekani, pengine corona mpaka hivi sasa baada ya kusimamishwa, ni kipi ambacho kilikuwa au walikuwa wamefikia wapi mpaka hivi sasa na nani pengine alikuwa anatamba huko?
Bana, mara baada ya chama cha mpira wa kikapu nchini Marekani NBA kusitisha ligi hiyo kwa takriban siku 30 kwa ajili ya mlipuko au kupisha maambukizi ya ugonjwa wa corona. Taarifa rasmi kutoka klabu ya Detroit Pistons, mchezaji Christian Wood amebainika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Amekuwa tested na amegundulika kwamba yuko positive, na hiyo anaungana na wachezaji wawili wa timu ya Utah Jazz, Rudy Gobert pamoja na Donovan Mitchell ambao waligunduliwa wiki iliyopita kwamba na wao tayari ni waathirika wa virusi vya corona, na hiyo inakamilisha jumla ya wachezaji watatu katika ligi ya kikapu nchini Marekani ambao wameathirika na virusi vya corona. Virusi vya corona vimekuwa vikishambulia michezo. Tukumbuka pia katika ligi ya mpira ya miguu kule vilabu mbalimbali vimeripoti kuwa na wagonjwa. Sasa msimamo ulivyokuwa mpaka ligi inasimamishwa, tukianzia katika Western Conference au kambi ya magharibi, Los Angeles Lakers wao walikuwa wanaongoza wakiwa na jumla ya vikapu 778 katika mechi zote walizocheza, wakifuatiwa na Los Angeles Clippers, Denver Utah Jazz nafasi ya 4 na Oklahoma City Thunder wakiwa nafasi ya 5, Houston Rockets nafasi ya 6, Dallas Mavericks nafasi ya 7. Lakini wanaoshika mkia ni Phoenix Jazz. Huo ni kwa upande wa magharibi au kambi ya magharibi, Western Conference. Kwa upande wa Eastern Conference au ukanda wa mashariki, Milwaukee Bucks wao ndo wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya vikapu 815 kwa michezo yote ambayo wamecheza. Toronto Raptors mabingwa watetezi wakifuatiwa nafasi ya pili wakiwa na vikapu 719. Boston Thunders nafasi ya tatu wakiwa na vikapu 672. Miami Heat nafasi ya 4 vikapu 631. Indiana Pacers nafasi ya tano wakiwa na vikapu 600 pamoja na Philadelphia 76ers wao wakiwa nafasi ya sita akiwa na alama hizo hizo 600. Sasa kusitishwa kwa ligi hii kwa takriban siku 30 ya Idali Maulid kuliweza kupelekea baadhi ya michezo kuwa postponed. Suns, mchezo kati ya Suns, Phoenix Suns na Mavericks ulikuwa postponed. Cavaliers pamoja na Hawks pia uliahirishwa. Indiana Pacers na Philadelphia 76ers ulisogezwa mbele. Pistons au ambao wameripoti mchezaji wao Christian Wood kwamba tayari naye amekutwa na virusi vya corona, ilitakiwa wacheze na Toronto Raptors mabingwa watetezi, mchezo tayari na wenyewe umekuwa postponed. Wakati huo huo pia Chicago Bulls itakiwa wacheze na Miami Heat, mchezo pia umesogezwa mbele. Golden State Warriors itakiwa wacheze na Milwaukee Bucks ambao wanaongoza ligi kwa upande wa Eastern, mchezo ulisogezwa mbele. Timberwolves pamoja na Spurs pia mchezo wao ulisogezwa mbele. Grizzlies hao watakiwa wacheze na Utah Jazz, Utah Jazz ambao wachezaji wake wawili wamebainika kuwa na virusi vya corona, wamesogezwa mbele. Lakini pia Pelicans itakiwa wacheze na Los Angeles Clippers, na mchezo huo pia na wenyewe umeahirishwa. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo katika ligi ya kikapu pale nchini Marekani. Tuendelee kuombea virusi vya corona viweze kuondoka ili tuendelee kutazama utamu au tuendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri pale katika mpira wa kikapu nchini Marekani.
Lakini kwa namna ambavyo unaona kwa kusimamishwa ligi huku, bila shaka kwamba wachezaji watakuwa kila mmoja amekaa kivyake, na namna ambavyo ulikuwa unaona ligi inavyoendelea kwa maana ya battle ilivyo, unaweza kuona pengine labda mpaka baada ya hizo siku 30 kunaweza kuwa kuna utofauti wa viwango vya wachezaji kwa hizo siku, kwa maana kukawa kuna athari pia.
Ya, kwa sababu ukiachana na kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshatoka karantini za timu, Ambapo kuna baadhi ya timu iliweka wachezaji wake karantini kwa ajili ya kuweza kuangalia. Kwa mfano hata Jazz iliweka wachezaji wake karantini mara baada ya mmoja wapo kugundulika na virusi. Mara baada ya wachezaji kuondoka karantini, ilitakiwa kwamba kila mchezaji anafanya mazoezi yake binafsi ili kuweza kuepusha ule mwingiliano wa watu na kuambukizana virusi vya corona. Sasa kwa wachezaji ambao watakuwa na bidii ya kujituma, naweza kusema kwamba wanaweza ikawa nafasi ya pekee kwa kuendelea kuimprove, lakini kwa wale ambao watachukua nafasi hii hapa kama kurelax, inaweza ikaja kuwa changamoto ku lose team zao. Nafikiri kwa wenzetu vitu kama hivi ni nadra sana kutokea, labda sana sana Afrika, kwa sababu sisi tumezoea kulazimishwa, lakini si watu kujituma wenyewe. Lakini pia hii hapa inaweza ikawa advantage kwa timu kama Golden State Warriors ambao ilikuwa na majeruhi kibao. Inaweza ikatumia nafasi hii hapa majeruhi wao kuendelea kurecover. Tuliona Steve Curry aliweza amerejea rasmi katika timu yake, lakini bado hajapona ile kisawasawa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hatukuviona na mchezo wake wa kwanza kushiriki Golden State walipoteza. Lakini naweza kusema kwamba ili likizo, unaweza kusema kwamba ili zuio la siku 30 la ligi ya kikapu inaweza ikawa ina faida kwamba kwa majeruhi wakaendelea kurecover, lakini pia inaweza ikawa na hasara kwamba wachezaji wanaweza waka relax alafu ikaja kuleta changamoto kidogo kwenye ligi.
Ufaransa, yule rais wa Lyon alisema kuwa ligi ifutwe tu, kwamba ikuwe kuchezwa na ianze upya. Kwa namna ambavyo NBA ilivyo, wewe kama ungepata nafasi ya kutoa maoni, ligi ifutwe ama waanzie pale pale baada ya siku hizo 30?
NBA bado mbichi, bado mbichi kabisa. Haidari Maulid, hatuwezi kusema kwamba eti msimu ufutwe, hapana, tutakuwa tunakosea kwa sababu bingwa ni bado ni mapema kutabiri bingwa kwenye kikapu, sio kwa sababu ukiangalia hapa mpishano wa point sio mkubwa sana. Mfano kama Los Angeles wanaongoza 778 kwa 688 dhidi ya Los Angeles Clippers. Sio pointi nyingi sana, ni pointi ambazo kama timu itakuwa serious kwa michezo miwili mitatu wanaweza wakapata ushindi wa kutosha, wanaweza kupindua meza. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba huku sio sawa na kwenye mpira wa miguu. Mfano tumeona England pale Liverpool wamemwacha Manchester City kwa gap la kutosha zaidi ya pointi kama sio 27. Kwa hiyo hapo maanake ubingwa yani inakuwa haina namna, kwa sababu hata Manchester City akicheza mechi zote hawezi kufikia, inakuwa ni kumuonea Liverpool tusipompatia ubingwa wake. Lakini pia ukiangalia katika ligi nyingine mfano Italia pamoja na Ujerumani, mpishano wa point sio mkubwa sana kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Kwa hiyo kwa baadhi ya ligi tunaweza tukasema sawa tukabidhi ubingwa, lakini kwa baadhi ya ligi tunaweza kusema kwamba bado ligi inapaswa kuendelea pale pale ambapo ilikuwa imeishia, kwa sababu kuna vilabu vitapaswa kushuka daraja, kuna vilabu vitapaswa kupanda. Sasa kunakuwa kuna mkanganyiko kidogo. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atuepushie hili janga la corona, mambo yaendelee kuwa swadakta.
Huyo ni Esau Ngumbi ambaye nilikuwa na jadiliana naye kuhusiana na NBA pale nchini Marekani, ikiwa na yenyewe pia imesimamishwa kutokana na kusambaa kwa virusi vya COVID-19 vinavyosababisha homa kali ya mapafu maarufu kama corona ambayo imekuwa ikisumbua kwa hivi sasa hapa duniani. Na hivyo ndio tunaishia. Mimi ni Haidal Maulid Mangula. Haidal Maulid.